Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha ni nafasi. Ni somo zuri na bila shaka Mungu atazungumza na maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani, maisha ni nafasi. Uzuri wa maisha yako au ubaya wa maisha yako unategemea unavyotumia nafasi ambazo Mungu anakupa. Kwa mfano, kila mtu Mungu amempa nafasi ya kuchagua aina ya maisha anayotaka kuishi hapa duniani. Kwa lugha nyepesi, Mungu amempa kila mtu nafasi ya kufanya maamuzi ya aina ya maisha unayotaka kuishi. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua ule mlango wa 24 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo Mungu amekupa nafasi ya kuchagua, ya kuamua aina ya maisha unayotaka kuishi. Ni nafasi. Kwa hiyo maisha ni nafasi, inategemea unavyoitumia. Na hapa kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua anasema yeye na nyumba yake wamechagua kumtumikia Bwana. Adam na Hawa pale bustanini walipewa nafasi ya kuishi na hawakupungukiwa na kitu wakiwa kwenye ile bustani, lakini waliamua kuchagua aina ya maisha nje ya bustani ambayo yalikuwa ni maisha ya kilio na masumbufu mengi. Kwa ile nafasi waliopewa bustanini, waliamua kubadilisha, wakaikataa, wakataka nafasi nyingine. Hata leo tuna vilio vingi sana kwa sababu ya kutumia nafasi ambayo Mungu anatupa vibaya. Kila nafasi Mungu anayokupa, kumbuka, imebeba kusudi. Hakuna nafasi ambayo Mungu atakupa kwenye maisha yako haina sababu. Lakini sababu kubwa ni kukufanikisha wewe. Maana mawazo ya Mungu siku zote ni mazuri kwa maisha ya mtu, siku zote. Kwa nafasi unaoipata usije ukasahau, ina muda. Nafasi ambayo Mungu anakupa kwenye maisha yako ina muda. Kwa hiyo ule muda ukishaisha, Mungu anaiondoa mikononi mwako. Kwa hiyo Mungu atakupa nafasi nyingine. Inategemea ile uliopewa umeitumiaje kwenye safari ya maisha yako. Kwa hiyo jifunze sana jambo hili ili uweze kupokea kila nafasi ambayo Mungu anakupa kwa unyenyekevu, na kumwomba Mungu akupe hekima ya namna ya kuitumia vizuri hiyo nafasi, kwa sababu ina uhusiano mkubwa na kufanikiwa katika safari ya maisha yako. Sasa tuangalie mambo mawili ambayo yatakusaidia kuitumia vizuri nafasi ambayo Mungu anakupa katika safari ya maisha yako. Namba moja, kila nafasi ambayo Mungu atakupa ipokee kama zawadi au ione kama zawadi.
Ukiona kama zawadi kutoka kwa Mungu, utaipokea kwa moyo wa shukrani. Utaithamini sana kwa unyenyekevu wote. Na kwa kadri utavyoendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa zawadi hiyo ambayo Mungu amekupa, Mungu atakuzidisha. Mungu atakuongeza kwa namna ya ajabu sana. Kwa sababu Mungu anapenda shukrani, anapenda sifa. Na kwa sababu umemheshimu na kumtukuza, lazima Mungu atafanya kitu kwenye safari ya maisha yako. Na hiyo nafasi utaitumia vizuri, kwa sababu Mungu atakuratibisha katika safari ya maisha yako. Nikupe mfano mwepesi sana. Ukisoma kile kitabu cha Luka 17, 15 mpaka 16, tunaona wenye ukoma 10. Biblia inaniambia hivi, na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Sasa hao wakoma 10 walipata nafasi ya kukutana na Yesu. Kwa hiyo wakaitumia vizuri hii nafasi, na Yesu akaachilia uponyaji kwenye maisha yao. Sasa walivyokuwa wanaondoka wakiwa kule njiani, wakajikuta wamepona. Lakini kati ya wale 10, mmoja wapo alipogundua kwamba amepona, alirudi kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyompa, kwa uponyaji aliopata, kwa namna ambayo Yesu aliuliza swali muhimu sana: wale wengine kenda wako wapi? Kwa lugha nyingine, hawakuona sababu ya kurudisha shukrani. Nimekuambia kila nafasi ambayo Mungu anakupa ni kwa kusudi la kukufanikisha. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu kwa nafasi ambayo Mungu amekupa, manake unamfanya Mungu akutengenezee nafasi nyingi za kufanikiwa katika maisha yako. Usije ukasahau. Hilo ni jambo muhimu sana, kushukuru na kuona kila nafasi ambayo Mungu anakupa ni zawadi. Jambo la pili ambalo litakusaidia sana kutumia vizuri kila nafasi ambayo Mungu anakupa ni hili: kila jambo unalofanya kwa neno au kwa tendo, fanya kama kwa Bwana. Usifanye kama unamfanyia mtu. Usifanye kama unaifanyia serikali. Fanya kama unafanya kazi ya Mungu uliopewa na Mungu. Utaona mabadiliko makubwa katika safari ya maisha yako. Kuna siri kubwa sana unapofanya jambo kwa ajili ya Mungu. Kuna siri kubwa sana. Kwa sababu hakuna namna, lazima utamgusa Mungu. Na kama hilo jambo alimfurahishi Mungu na unafanya kwa ajili ya Mungu, Mungu lazima atasema na wewe. Mungu lazima atakuondoa mahali hapo, kwa sababu kitu kinachofanyika sio kitu ambacho kimepata kibali machoni pake. Kwa hiyo Mungu lazima aingilie kati ili upate unachotaka katika safari ya maisha yako kwa haraka. Basi chochote unachofanya kwa neno au kwa tendo, hakikisha unafanya kwa ajili ya Bwana. Badili mtazamo wako, itakusaidia sana. Ninakumbuka kuna binti mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi mahali fulani katika familia fulani, na hiyo familia ilikuwa haimtendei vizuri. Kwa hiyo alikuwa anaomba ushauri namna gani anatoka mahali pale. Nikamwambia Mungu atakutoa kwa njia zake. Mungu wetu ni mpana sana, lakini kwanza wewe badilika unavyowaza. Huyo bosi unayefanya kazi kwake, usione unafanya kazi kwa bosi, ona unafanya kazi nyumbani kwa Mungu. Chochote ambacho unapaswa kufanya, fanya kwa uaminifu kama kwa Mungu. Hata kama wakikutukana wewe isikusumbue kabisa, kwa sababu unamfanyia Mungu, umfanyie yeye. Hata wakikufanyia dharau, wewe usisikilize dharau. Mshukuru Mungu kwa sababu uko mahali pale kwa ajili ya Mungu. Yule binti mdogo alinielewa. Alimuelewa Mungu anamaanisha nini anaposema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa ajili yangu. Kwa hiyo akafanya kwa bidii. Haikuchukua muda mrefu. Haikuchukua muda mrefu. Akaanza kuona mabadiliko. Yule baba wa ile nyumba na yule mama, kwa namna walivyoona tabia yake, pamoja na mambo yote waliomfanyia huko nyuma, waliona huyu mtoto ana kitu cha tofauti. Hana choyo, hana malalamiko, kila wakati ana furaha. Walishangaa sana. Na ghafla wakambadilisha kazi aliyofanya. Wakamwambia kuanzia sasa utakuwa sehemu ya familia hii. Kwa hiyo walimsaidia, wakampeleka shule. Yule binti akasoma. Alimshangaa sana Mungu. Hata wewe haujachelewa. Badilika sasa. Wapi upo isikusumbue. Lakini cha muhimu, fanya kama kwa Bwana. Chochote utakachofanya kama kwa Bwana lazima kitakubatilisha, kwa sababu Mungu lazima aingilie kati hapo, na nguvu za Mungu zitakuwa juu yako kukupigania na kukutetea. Bila shaka Mungu amesema na maisha yako. Tumia vizuri nafasi, kwa sababu maisha ni nafasi. Ziko nafasi nyingi sana ambazo Mungu amekupa, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni mahali unapofanyia kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uongozi. Nafasi ni nyingi. Fanya kama kwa Bwana. Ipokee kama zawadi kutoka kwa Mungu. Utaona maisha yako yakibarikiwa. Utaona Mungu akikutetea kwa namna ajabu. Mungu akubariki sana na kukuzidisha. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.